Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunalihubiri neno lake ambalo ndilo ukombozi wa mataifa yote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu wa mbinguni apate kutubariki na kutuongoza katika kulihubiri na kulitangaza neno lake. Leo tunaenda kujifunza somo linaloenda kwa jina la matendo yetu yasizidiwe na matendo ya giza. Matendo yetu yasizidiwe na matendo ya giza. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunajua pale ambapo Mwenyezi Mungu alikwisha kuweza kuiumba dunia, aliumba nuru na giza, na pale ambapo aliweza kuumba nuru na giza, akatenga kati ya nuru na giza. Ina maana kuna umbali kati ya nuru na giza. Na pia katika kutenga akaiona nuru ya kuwa ni njema. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo katika sisi wanadamu Mwenyezi Mungu alichagua nuru kwamba tuishi katika nuru. Ina maana kama tusipoishi katika nuru, ina maana kuna njia ya upotevu ambayo ipo kumtia mwanadamu giza. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo Mwenyezi Mungu anasema matendo yetu yasizidiwe na matendo ya giza. Na katika kuiumba nuru na giza, Mwenyezi Mungu aliweza kutuumbia sisi wanadamu mema na mabaya. Na pia katika mema na mabaya akaweka njia mbili, uzima na mauti. Alafu pia akaweza kutuambia sisi wanadamu kwamba ametuwekea njia mbili, kuna njia ya uzima na njia ya mauti. Ina maana tukichagua ile njia ya uzima, ina maana tutakuwa wazima milele, ambao katika hiyo njia ya uzima kuichagua ni lazima tutende mema, na tukienda katika mabaya lazima tuipite ile njia ya uzima. Ina maana tutaifata ile njia ambayo haina uzima wetu, ina maana ni njia ya mauti kama inavyoitwa. Bwana Yesu asifiwe tena. Na tunatambua kabisa hilo giza ambalo tunazungumzia hapo sio giza la usiku, yani ni dhambi zile ambazo mwanadamu anakuwa anazitenda. Bwana Yesu asifiwe tena. Na katika kuumba hayo matendo ya nuru na giza, yani mema na mabaya, ameweza kusema jambo jingine, kuna moto na baridi, moto na baridi. Katika moto ni wale watu ambao wamekwisha kujitoa mwanga kwa Yesu Kristo, na katika baridi ni watu ambao wapo kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe tena. Katika moto ni wale watu ambao wamekwisha kujitoa kwa Mungu 100%, yaani wao hawana cha kuwaza cha kupoteza. Kwa sababu gani? Vyote wanaamini vinatoka ndani ya Yesu Kristo. Yaani katika watu hao hawaamini kama watakufa, hawaamini kama watarogwa, hawaamini kama watakuwa maskini, hawaamini kama wataaibika. Yaani hawaamini yale yote mabaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapa mawazo ambayo Mungu mwenyewe anayawaza, ambayo ndio mawazo mema, kama ambavyo anakwisha kusema kwamba mawazo ambayo anatuwazia sisi wanadamu ni mema. Ina maana Mwenyezi Mungu ameweka mema juu ya hao wanadamu. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo kwao wamekwisha kuhakikishiwa kwamba mauti hakuna, upo uzima wa milele, kuna amani ya milele, na pia mlinzi wao ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na huyo ndiye mkuu wa ulimwengu ambaye ndiyo Mungu mwenyewe katika mbingu na katika dunia. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo watu kama hao ukiwaletea habari za shetani, wao wanamuona shetani ni kama mchanga tu, hata huo mchanga haufiki, wanamuona shetani ni mdogo mno. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo hawa watu wanaongozwa na matendo ya matendo yale ambayo ni mema na si matendo mabaya. Ina maana kwao maovu hakuna, kwa sababu ni upande wa nuru. Na wale watu ambao wapo katika baridi, hawa ndio wapo katika upande wa giza, ambapo katika hawa Kuna wachawi, kuna wazinzi na machafu yote yanapatikana katika upande huu. Ni kwa nini basi Mwenyezi Mungu amefanya hivyo? Ili usomeke wewe mwanadamu uko upande gani? Bwana Yesu asifiwe. Tena kama ambavyo anakuja kusema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15 na 16, inasema kwamba nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe. Tena Mwenyezi Mungu amekwisha kuweka matendo mawili kwa wanadamu wote ambao wanaishi katika dunia hii. Yaani kwamba mwanadamu inatakiwa asomeke. Kama upo upande wa Mungu basi usomeke. Ina maana utasomeka vipi? Ni katika mema. Yaani wewe usimame, yaani kwamba uzinzi haufanyi, matukano haupo. Yaani kila dhambi yoyote ambayo amekwisha kuiweka Mwenyezi Mungu katika amri zake zote, unafuata zile amri zake zote. Yaani kwamba umetimia katika upande wa nuru. Sio kwamba wewe mara uende kwa mganga, mara si useme uongo, mara uibe, mara ule rushwa. Wewe moja kwa moja anasema atakutapika, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesimama katika haki yake. Anataka wale watu ambao wanaenenda katika haki tu, sio wale ambao watu wanachanganya, mara leo upo huku, mara upo huku. Yaani mara kuna nyimbo za dunia, mara upo katika nyimbo za Mungu. Mwenyezi Mungu hataki watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Tena na tunaenda kuangalia katika vuguvugu hakuna. Ina maana Mwenyezi Mungu anasema kwamba wale vuguvugu wanatapikwa. Watu walio baridi ndio hapa tumekwisha kuwaona, ndio hao ambao wamekwisha kujitoa kwa shetani, kwamba wanamtumikia shetani. Na maana ukiamua kumtumikia shetani, ndugu, wewe mtumikie shetani, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye amekwisha kuweka njia, yeye amekwisha kumaliza kila kitu. Lakini katika neno lake Mungu, Bwana anataka upite katika njia ya uzima ili uwe hai. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu apendi muovu afe, bali atubu aishi milele. Hivyo njia ambayo imekwisha kuwekwa sio kwamba ni njia yako, ni njia ya adui. Na maana Mwenyezi Mungu ameweka hiyo njia ili uweze kuitambua na sio upite hiyo njia ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo basi, kama kuna hizi njia mbili, ina maana tumekwisha kuangalia wale wa upande wa giza, tunaangalia walevi tunawaona, wazinzi tunaona, wachawi tunaona, mafisadi tunawaona, watukanaji tunawaona, kila kona tunaona matendo ya shetani, wacheza kamari tunawaona, wauaji tunawaona, yani wote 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 ambao wanafanya mambo maovu. Bwana Yesu asifiwe. Tena na pia tumekwisha kuona tunaishi na watu ambao wanasifia uchawi. Kila kona utakuta wanasifia uchawi, makazini watu wanasifia uchawi, utaenda sehemu fulani mtaani watu wanasifia uchawi. Ina maana watu wamekuwa wakiogopa uchawi kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena tunajua kwamba nyimbo za dunia zinapigwa kila kona, utasikia huku nyimbo za dunia, huku nyimbo za dunia, huku nyimbo za dunia. Hivyo Mwenyezi Mungu anasema wewe uliye katika upande wa nuru, inatakiwa usivutwe na huo upande wa giza. Ndio sababu Mwenyezi Mungu anasema matendo yako yaonekane, hata kama huyo uliye naye karibu anakunywa pombe, anatukana matusi, anasikia nyimbo za dunia, wewe usisubutu kugusa hivyo vitu. Kwa sababu gani? Pande zipo mbili. Wewe upo katika nuru, yeye yupo katika giza. Ina maana muache katika hizo njia. Bwana Yesu asifiwe. Tena na Mwenyezi Mungu amekwisha kusema kwamba kuna jambo la kumuonya, kuna namna ya kumuonya huyo mtu ambaye anafanya matendo maovu. Na kumuonya, usimuonye kwa wewe mwenyewe, lazima uisikie sauti ya Mungu ili aweze kukupa kibali kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tena maana tunajua Kwa neno la Mungu ndipo mtu huonyeka, na sio kwa neno la mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo tunahitaji kibali hata pale ambapo tunakuwa tukiwahubiria hao watu Injili, lazima tupate kibali ndipo tuende tukahubirie hao watu, la sivyo mapokeo yatakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo katika matendo yao hao wanasifiwa, wanamsifia shetani na pia wanamsaidia shetani kutengeneza ufalme wake wazi wazi, na wanaonekana, tunawaona kabisa hawa waimbaji wa dunia na nyimbo zao zipo katika dunia. Hivyo kama wao wanafanya kazi usiku kucha hawalali na nyimbo zao zinapigwa usiku kucha, wewe kwa nini matendo yako yasionekane? Kwa nini uwe na michanganyo? Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo katika matendo hayo, matendo ambayo wanakwisha kuyafanya au ya giza, ina maana wanakemea matendo ya nuru. Ndio maana matendo yao yanaonekana. Ukiona kwamba maovu yanaonekana, ujue yapo kupingana na mema. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo ambao unaishi katika mema, lazima mema yako yaonekane. Wewe uwe nuru ya ulimwengu ili uweze kumulika watu, watu wasome kabisa matendo yako yaendane na watu wa nuru, sio uwe katika michanganyo. Yaani mtumishi wa Mungu huwe aueleweki, yaani kwamba unahubiria watu Injili, hao hao unawatongoza, hao hao unawatukana, hao hao unawatamkia maneno machafu. Ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataa. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo basi, kama kinavyosema kitabu cha Mathayo sura 5 mstari wa 28 kinasema kwamba maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena tunatambua kwamba Mafarisayo kila kitu walikuwa wakioji, kila kitu walikuwa wakioji, wao waandishi walikuwa wao wakichunguza. Mafarisayo hawa ndio ambao walimchukua na ule mwanamke, kwa sababu mwanamke amefumaniwa. Kwa kipindi cha Musa, Torati ya Musa ilisema kwamba mwanamke lazima auawe. Wakaanza kumsikiliza Yesu pale anasema nini. Pale ambapo alikwisha kuambia anayejiona hana dhambi ampige mawe. Alipochora dhambi zao chini walifutika wote. Ndio kazi zao hao. Hao ni kupingana na ishara za Mungu. Na pale ambapo walikuwa wanatoa pepo walisema kwamba anatoa pepo kwa Barzeburi mkuu wa pepo. Walikuwa wanapinga. Na maana kazi yao hawa ni kupingana na ishara. Kama kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 24 kinavyosema, pale ambapo alikuwa ametoa pepo, anasema kwamba lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Ina maana hawa kazi yao ni kuinua ufalme wa giza ndiyo uonekane. Ina maana pale ambapo wewe unakuwa ukiongea mema, wao wanapinga. Tumekwisha kutana na watu kama hawa na kila upande wapo. Wao wakiwa wanaongelea masuala ya uzinzi, wewe ukaenda kuanza kuongea mema, wao wataanza kupingana na wewe, wataanza kupingana na wewe. Wewe unatakiwa uonyeshe msimamo, uonyeshe msimamo kwamba una imani ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yaani imani yako ionekane kwao, kwa sababu imani yako ikitetereka, watajua kabisa wewe siye mtu wa Mungu, bali upo upande wao. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo basi, simama katika ujasiri ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa sababu upande ule umesimama na matendo maovu. Ndio maana tunakwisha kuona mchawi akitumwa usiku haogopi kuja usiku. Kama mchawi ni mwanadamu kama wewe, wewe kwa nini umuogope mchawi? Bwana Yesu asifiwe. Tena tunalo jina la Yesu Kristo ambalo linapita majina yote, na Mwenyezi Mungu anasema katika yeye kila goti litapigwa. Wewe uliye ndani ya Yesu Kristo, ondoa hofu ili Yesu Kristo atende kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo hatukupokea roho iletayo hofu wala uoga, bali roho iletayo ujasiri ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baada ya kusema hayo, sina mengi zaidi zaidi kusema Mwenyezi Mungu awalinde wote.